Nam, tusonge mbele mtazamaji. Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU Francis Atwoli amewataka vijana kuunga mkono Rais William Ruto katika azma yake ya kuchaguliwa tena, akisema kwamba Ruto amedhihirisha kwamba ana uwezo na maono ya kubadilisha Kenya kuwa taifa la kuigwa kimaendeleo duniani. Akizungumza katika sherehe ya harusi mjini Eldama Ravine kwenye kaunti ya Baringo, Atwoli alisema kwamba ingawa hapo awali alikuwa miongoni mwa waliompinga Rais Ruto, amebadilisha msimamo wake baada ya kushuhudia kile alichokitaja kama mafanikio makubwa ya Rais Ruto katika kipindi cha chini ya miaka 2 madarakani, hasa katika maendeleo ya miundombinu ya mageuzi ya kiuchumi. Atwoli pia aliwakosoa vikali wakosoaji wa serikali na kusisitiza kwamba Rais Ruto atapita kwa urahisi muhula wa pili na kutekeleza ahadi yake ya uchaguzi. Aliwahimiza vijana ambao ni idadi kubwa zaidi ya wananchi kuunga mkono ajenda ya serikali, akisema kwamba ushirikiano wao ni muhimu katika kufanikisha maendeleo endelevu na ukuaji uchumi wa taifa hili la Kenya.
Huyu kijana anaitwa William Samoei Ruto. Mimi ndio nilikuwa mpinzani yake mkali, hakuna mwingine. Hata nikasema wakate miti huko kwao, hata jinyonga. Lakini ukiangalia kazi ile amefanya kwa miaka 2, sisi hatungeliweza hata kama kwa miaka 5, miaka 10. And what he's talking about, Kenya to be a first country or among the first countries in the world or among the developed countries in the world, hiyo inawezekana. Sisi tunasema ya kwamba tumuunge mkono, anaweza kugeuza sura ya nchi hii. He is brave, na yeye hajali ya kwamba mtamtoa, anajali maslahi ya Wakenya na kubadilisha nchi yetu. Kwa hivyo sisi ningeliwasihi haswa young people, you need to have future in a country that is developed, a country that attracts both direct and indirect investments, a country that allows investors to come in. It has manufacturing plants and it has facilities to provide.
Nam, tukisalia katika masuala ya siasa mtazamaji, ni kwamba kiongozi wa chama cha DC